What a place, cousin. Somewhere in Morogoro, somewhere at Sabasaba, Big Chawa X, mfalme wa muda wote, surprise! Yeah.
Ye, zaidi ya miaka 10 tangu nipate ukingi ni mingi, pia sio mingi, kwa vile bado naandika mambo mengi tu ya msingi. Mitaani hawanipingi, wanaamini mimi ndo kingi wa makingi, wananipa heshima nyingi miaka mingi, ingawa sina shilingi nyingi nyingi, japo ni msanii wa longi. Najiuliza mara nyingi, wapi nilikuwa kigingi, nilipokosea taimingi kingi nikakata ringi, sijui sarakasi nyingi, mitungi au ndo mibangi, sielewi nilipo mimi.
Basi afande, basi. Niambie afande, moment kama iko na Big Chawa kazini yako umejisikiaje?
Nimejisikia poa sana sababu nikutana na mtu ambaye yuko conscious, mdogo ambaye anafahamu mambo kwa undani kabisa, sio mtu wa juu kwa juu, mtu ambaye hapapasi, anafukua. Kwa nafikiri Big Chawa, respect.
I got you. I got you.
Yeah, respect ndugu wangu, nakuelewa sana.
Tukifanya maamuzi magumu ya kuruhusu bangi iuzwe hadharani na iwe bidhaa, tatizo gani litatokea kwenye nchi hii?
Yeah. Yeah. Wala sio maamuzi magumu, sema tufanye maamuzi mepesi yenye akili na yenye maana kutengeneza uchumi wa nchi ni kuuza bangi kama wanavyouza nchi zilizoendelea kuliko sisi, kama wanavyouza watu tunawaomba sisi msaada, kwa sababu bangi ni moja ya bidhaa ambazo ni natural. Bangi haiendi kiwandani kama sigara ikawekewa sumu na mambo kibao ili mtu aitumie. Bangi ni from garden to mouth, ina maana kwamba ni supernatural, wanasema ni organic. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, ile imeumbwa na Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo kuikataza bangi ni kumkufuru Mungu aliyeiumba, kwa sababu yeye ndo anayeumba binadamu, anayeumba vitu vyote, na miongoni alivyoviumba ni bangi. Kwa hiyo wewe ni nani mpaka upingane na Jah kwenye anapo create vitu vyake? Kwa nadhani tutakuwa tumetengeneza mazingira mazuri ya kujenga uchumi wa nchi na kuacha kuwa ombaomba kwa kutumia rasilimali zetu.
Kwa hoja yako hiyo, mtu anayeuliza kati ya Afande Sele na Dudu Baya nani anazeka vibaya?
Yeah. Yeah.
Afande Sele na Dudu Baya ni nani anazeka vibaya?
Yeah. Ni hapo kwanza nataka niwaambie mimi nimezaliwa 76 na Dudu Baya nadhani ni wakati huo huo. Kwa hiyo bado hatujazeeka, tuko sana tu, lakini jambo lingine ni kwamba ni labda kuzeeka vibaya kiuchumi, kimwili, kiakili, kivipi, labda tu hapo.
Movement yako ya kutoka Chadema kwenda ACT, sasa uko CCM.
Yeah.
Umejifunza nini kwenye kuswitch hayo machaka? Umejifunza nini?
Nimejifunza kwamba siku zote vyama ni kama taasisi, kama familia, vyote vinaongozwa na watu. Kwa hiyo kama kutapatikana mtu imara, chama chote kinaweza kuwa imara, taasisi yote inaweza kuwa imara kama mtu imara anapatikana. Kama anapatikana mtu famfa, chama au taasisi yote inaweza kuwa famfa.